Maamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni wakati mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani. Ninayekualika mimi ni Hassan Ahmed. Bila shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo zimetufikia kwenye dawati la Mshike Mshike Viwanjani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC Premier League Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo FC katika mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita uwanja wa Azam Complex Chamazi. Goli pekee la Yanga limefungwa na Mudathir Yahya Abbas dakika ya 88 ya mchezo na kuwapa ushindi wananchi ambao wamefikisha alama 9 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hivi ndivyo Mudathir Yahya Abbas amewafanya wananchi waibuke kidedea usiku huu.
Hakuna mchezaji yote Namungo katika eneo la juu, wote wameshuka kwenye eneo lao. Dakika 3 zikisalia kufika 90, naamini wanaweza kushikilia bomba.
Haya, Kistefan hiyo hapo imepita yao yao kwa Sinafa. Mudathir Yahya Abbas bado wa moto. Tazama, ilipigwa pembeni kwa Jezi Ducapel Moloko, akaifuata Emmanuel Asante, kaambia hapana. Kistefan akaiweka katika njia kwa kwasi yao yao. Dida aliitizama tu muda akapresi ndani ya kamba, wananchi wakitangulia. Gol zuri linafungwa hapa, hadafu awal jamila jiddan.
Hata kama ulizoea kupata kikubwa, ukipata kidogo utashukuru. Baada ya mashambulizi kadha wa kadha, Yanga wanakwenda kupata bao.
Baada ya dakika 90 kukamilika, mwenzetu Gift Alex Macha amepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
We control the game, but we play so slow. Sometimes we take a wrong decision. Maybe should be a little bit tired, the player, I don't know, but we are not in the best way day to play. But and in the first half, we miss one clear chance, Maxi. This game was like that. We score and we need to open. But the most important in the end of the day is the win. We cannot drop a point at home. This is important. We need to work and now waiting for the CAF game.
Naweza sema kama defensively tulifanya vizuri, lakini sijaridhika na wakati tuna mpira sana sana kipindi cha pili tumepoteza mpira haraka sana na ikatutuma tunaziwia sana, muda mwingi tunakuwa tunaziwia, na pia naamini kama kuna wakati tungepata maamuzi sahihi kule mbele tungepata hata goli afu ikawatia under pressure, lakini siwezi nikalaumu kwa commitment ya wachezaji, wametoa kila kitu chenye wanacho. Naweza sema kama kitimu tuna lack technical qualities sana sana kule mbele kwa kusema tufanye mambo awe rahisi, lakini naamini kama tutakuwa vizuri katika mechi za kufuata za ligi.
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho saa 10 jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani kuwakabili wagosi wa Kaya Coastal Union. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Robert Oliveira maarufu kama Robertinho amesema wanawaheshimu sana wapinzani wao, lakini ukubwa wa Simba hakuna wanachokihitaji zaidi ya ushindi.
It's very important Premier League and important game at home. I think I go repeat
Ni mchezo muhimu wa ligi ya NBC. Tukiwa nyumbani, nafikiri naenda kurudia msimamo wa timu kwa kuonyesha uwezo mzuri na matokeo mazuri.
the base of the team for good performance and good result. I respect too much our opponent, one good team, have experienced players there, but Simba have a positive performance.
Nawaheshimu sana wapinzani wangu, wana timu nzuri na wachezaji wazoefu pia, lakini Simba ina jitihada chanya. Nataka kurudia kuonyesha uwezo mzuri na inshallah ushindi.
Okay, I want to repeat good performance and inshallah win. I don't have a problem in my team. Thanks God. I am a positive man. Every time I build good relationships between players and coach and technical bench is very, very important.
Sina tatizo katika timu yangu. Nashukuru Mungu, mimi ni mtu wa mawazo chanya. Kila muda najenga uhusiano mzuri na wachezaji wangu na benchi la ufundi.
About that, Simba long time play well and win.
Ni kitu muhimu. Kuhusu hilo, Simba inacheza vizuri kila siku na kushinda, kwa sababu Simba inawaheshimu wapinzani wake kila sehemu, nyumbani na ugenini pia.
Because we respect Simba, respect too much our opponent. Everywhere, outside, away,
Lakini Simba ina malengo yake. Siandai timu tu kwa sababu kesho tunacheza mchezo mgumu.
at home, every opponent.
Hapana, mchezo mgumu unabidi ucheze kwa umakini, kwa mipangilio sahihi, kwa kufuata malengo na kushinda magoli kwa ushindi.
But Simba have its objective. We don't come, I don't prepare my team just for play. Tomorrow have game. No. Have game, you need to play serious, okay? Compactness in middle field. Which objective? What's objective? Score. Score goal for winning.
Upande wa pili wa shilingi, Coastal Union, kocha msaidizi wa timu hiyo Fikiri Elias na wachezaji Jackson Shiga wamezungumzia utayari wao kuivaa Simba katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC.
Tumekuwa na maandalizi mazuri, tunashukuru Mungu mpaka kufikia leo hii asilimia naweza kusema 96 97 ya wachezaji wote wako katika afya nzuri na wapo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na Simba katika mchezo wa kesho. Tuna majeruhi ya mtu mmoja ambaye tunasubiri maelekezo kutoka kwa daktari tupate progress yake, lakini so far hatujamcount sana, lakini alikuwa ni key player wetu, lakini bahati mbaya alipata majeraha, so tunasubiria kutokana na ripoti ya daktari kuona namna gani kijana anaweza kaingia katika mpango wa kesho. Yes, tulikuwa na mchezo mgumu, tunafahamu ni Simba na Coastal Union tumecheza michezo yetu, tutakuwa ni mchezo wa tatu, so tunajua namna gani mchezo utakuwa utakuwa na ushindani wa kutosha kesho, kwamba Simba wakitaka kupata point na hali kadhalika pia Coastal wakitaka kupata mwendelezo mzuri baada ya michezo miwili iliyopita hapo nyuma. So ni mchezo ambao utakuwa ushindani wa kutosha sana.
Kwa upande wetu sisi wachezaji, hali na morali ya wachezaji iko vizuri na tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa ambacho tungependa kuwaahidi wana Coastal Union pia na uongozi wetu ni kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na hivyo wategemee matokeo mazuri pia.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utapigwa kesho saa 1 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi, kati ya wenyeji wa uwanja huo Azam FC na Singida Big Stars. Makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
We know that it will be a very difficult game because we will play against a very good team who did a big performance last Sunday.
Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tunacheza dhidi ya timu nzuri ambayo imeonyesha kiwango kikubwa Jumapili iliyopita.
So we work hard to prepare this game. This game is important for us because it's the only game in September.
Hivyo tunafanya kazi kubwa kujiandaa na mchezo huu ambao ni muhimu zaidi kwetu kwa sababu ni mchezo pekee katika mwezi Septemba.
So it's important to do our best and win and continue to win, to be in a good position in championship.
Hivyo ni muhimu kufanya kadri ya uwezo wetu ili kushinda na kuendeleza wimbi la ushindi ili tuwe katika nafasi nzuri katika ligi.
And we have to prepare October because in October we have September. So it's important to do our best and win and continue to win, to be in a good position in championship.
Pia tunapaswa kujiandaa kwa mwezi Oktoba kwa sababu tuna mechi 4 katika mwezi huo.
And we have to prepare October because in October, so it's important to do our best.
Hivyo mchezo huu ni muhimu zaidi kwetu.
And we have to prepare October because in October this game is really important for us.
We've been working hard with the players, and so far the mood in our camp is good because we've just played our last game on Sunday.
Kwa bidii kubwa pamoja na wachezaji. Na hadi sasa hali ya kambi yetu iko vizuri kwa sababu tumecheza mechi yetu ya mwisho Jumapili na hatujapata muda wa kutosha kurejesha utimamu wa mwili na hali za wachezaji, lakini pia kuelewa ubora wa wachezaji.
Having not had enough time to recover, but we've just been working on the mood management, the physical freshness of the players, and also to get to understand the strength of
Kwa hiyo tumeelekeza mawazo yetu katika timu yetu na katika wachezaji wetu kwa sababu wanahitaji kuimarika na kuwa na msimu bora.
a lot of work and focus has been in our own team, in our own players, they want to improve.
Hivyo tunaelekeza nguvu zetu zote na tunatarajia mchezo mzuri.
They want to have a good season. It's still going to be a very long season, so it's one game at a time. So we'll put all our energies in the Azam game, and we are looking forward to a very good game.
Naam, wakati huo huo, mlinzi wa kushoto wa Azam FC Edward Charles Manyama na goalkeeper wa Singida Big Stars Beno David Kakolanya wamezungumzia maandalizi ya mchezo wao wa kesho.
Ya, ni mchezo mgumu. Tunajua mchezo mgumu, ila tutawapa furaha mashabiki wetu kwa sababu hatukuwa vizuri mechi zilizopita nyuma, mechi na kimataifa. Kwa hiyo hii mechi tutaichukulia kama mechi ni ngumu sana, lakini tutapambana na tuweze kupata matokeo. Ni timu kama timu zingine. Kwa hiyo kwenye mapambano lazima tujipange vizuri kwa sababu ina wachezaji wazuri na juzi kati imetoka kushinda mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaichukulia mechi ni ngumu.
Tumetoka kwenye mechi ngumu na Future na mpaka leo muda ulikuwa mchache, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, na tuna kumbukumbu kwamba alitufunga kwenye ngao ya jamii. Kwa nafikiri walimu wamefanya kazi yao na wachezaji wenzangu tuna focus kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa nafikiri tutakuwa na matokeo mazuri. Kikubwa tuna tahadhari kubwa kwa sababu Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, na ambacho naweza kusema walimu pia wamekiona kwa makosa ambayo tulifanya kwenye ngao ya jamii yamefanyiwa kazi. Kwa nafikiri kwa mechi ya kesho itakuwa na vitu viwili, kulipa kisasi, pia tunahitaji pointi 3 kwa sababu mpaka sasa tumecheza mechi 2 na tuna pointi 2, kitu ambacho malengo yetu sio hayo. Kwa nafikiri kikubwa ni vyote viwili, kisasi pamoja na pointi 3.
Asante kwa kuendelea kusalia papo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Hassan Ahmed na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Nikusihi tu baki nasi hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Bado tunaendelea kupakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Mashabiki wa timu za Simba na Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema wana matumaini makubwa na timu zao katika mechi za marudiano za ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Young Africans watacheza dhidi ya El Merreikh ya Sudan, huku Simba wakicheza na Power Dynamos ya Zambia. Taarifa zaidi na Augustine Mgendi kutoka Musoma, Mara.
Eneo hili kama unavyoona kuna bendera ya Simba, lakini pia kuna bendera ya Yanga. Leo nimekutana na mashabiki wa Simba na Yanga katika eneo hili la upande wa Yanga.
Yanga ipo juu na naomba izidi kuendelea kuwa juu. Kwanza walinifurahisha sana walipokuwa huko Rwanda. Vijana walicheza vizuri na walifanya mambo mazuri ambayo yalitufurahisha Watanzania wote hapa, tulifurahi wana.
Timu ina muunganiko mzuri na kocha mzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuko vizuri kwa 90%. Matarajio yetu klabu bingwa ni kwenda kufika hatua za makundi na tuenda hatua zinazoendelea mbele huko.
Matarajio yangu ni kwamba timu ya Yanga iweze kupata ushindi na kuendeleza mazuri ambayo yanaendelea kuwafurahisha Watanzania.
Kupata sare ya 2-2 si haba, japo tumecheza si vizuri sana, lakini wakumbuke zile ni mechi za kimataifa, ni mechi kubwa, kila mtu anakuja amejipanga vizuri. Kwa hiyo unapokuwa umepata sare ugenini, tunaweza tukavuka kwa staili hiyo, tukija tukacheza vizuri nyumbani Dar es Salaam hapa.
Wachezaji wajitume kwa sababu ndio kazi yao. Kwa mfano tuna wachezaji wazuri wako wakina Onana, wakina Ikram, tunao wakina Duchu. Kwa nini wasichezeshwe wakina Patrick Mwenda? Wanachezesha, ni wachezaji wazuri.
Nipo katikati ya mashabiki wa soka kwa manispaa hii ya Musoma, hasa katika timu hizi mbili za Simba na Yanga. Wote wametoa maoni yao na wakiwa na matumaini ya timu zao kufanya vizuri katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Tunang'oa nanga kutoka mkoani Mara na moja kwa moja tunawasili pale mkoani Lindi. Mashabiki watatu wa Namungo FC wamefariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea alfajiri ya leo kijiji cha Miteja Somanga wilayani Kilwa mkoani Lindi, huku wengine wakijeruhiwa sehemu mbalimbali na kulazimika kulazwa kituo cha afya cha Tingi. Waliofariki kwenye ajali hiyo inayohusisha basi aina ya Tata lililobeba mashabiki 46 ni Azizi Mangulembe, Mohamed Jomba na Mbaraka Muhididi, wote wakiwa ni wakazi wa Ruangwa. Muhammad Nyaulingo anapanda jukwani na taarifa kamili.
Ni safari iliyokuwa imejaa furaha na matarajio makubwa ya kupata ushindi wa alama tatu dhidi ya Yanga.
Naamini Namungo anashinda.
Safari ikaanza majira ya saa 3 usiku, lakini walipofika Miteja, safari ikageuka huzuni baada ya basi kupinduka mara 4.
Kwa hiyo mpaka inatokea ajali sisi tunaiona kabisa. Dereva alipata usingizi kidogo. Sasa pale kuna bounces. Kwa hiyo ilipofanya yawa ile ikamtoa barabarani ikaikimbia porini. Alipokuja kustuka tumeshaingia mferejini. Urefu wa kutoka hapa hadi barabarani pale. Kwa hiyo tukavinguka mara hizi nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Akitaka kwanza akitaka kuangukia darajani.
Baadaye akajitahidi kwa uwezo wake akapita, baadaye tena mbele ikamshinda, gari ikaserereka.
Tumeweza kupokea majeruhi 34, kati yao wanaume wakiwa 30 na wanawake wakiwa 4. Na katika ajali hile pia tumeweza kupokea miili mitatu. Hali zao zinaendelea kuimarika kadri tunavyoendelea kuwapatia matibabu.
Duru za vyombo vya usalama vinaarifu ya kwamba chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi pamoja na usingizi kwa dereva.
Chanzo cha ajali mpaka sasa hivi ambacho baada ya jeshi la polisi kuingia kazini na kujua ni mwendo kasi ambao hiyo gari ilikuwa nayo, lakini inawezekana pia dereva wakati wa usiku labda alipata usingizi kwa sababu ya eneo la tukio lina mteremko kidogo.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuziimarisha afya za majeruhi wa ajali hiyo. Tuendelee na mshike mshike viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Maboresho ya uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 90 kama ilivyoelekezwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kasisi Costa ametembelea uwanja huo unaotarajiwa kutumika katika mechi za nyumbani za JKT Tanzania inayoshiriki Ligi Kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Kasisi Costa.
Hapa ni katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga, uwanja ambao umekaa kwa zaidi ya miaka mitatu pasipo kutumika na mechi za ligi kuu, na sasa unakwenda kutumika baada ya timu ya JKT Tanzania kutangaza rasmi kuutumia uwanja wa CCM Kambarage kama uwanja wao wa nyumbani. Nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi akiwemo meneja wa uwanja huu kutueleza asilimia ambazo uwanja umefikia katika maboresho yake.
Uwanja uko tayari na uzuri tunashukuru JKT Tanzania watakuwepo hapa kuanzia siku ya Alhamis, wanakuja kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 29 siku ya Ijumaa.
Tumepata fursa adhimu na ya kipekee kupata timu ya ligi kuu. Tunajua na sisi tunapambana kwa timu yetu ya Stand ambayo bado iko NBC Championship.
Imeondoka leo alfajiri kutoka Dar es Salaam inakuja Shinyanga kama ambavyo tulikuwa tumeomba na tutakuwa uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunategemea majira ya jioni kama sio mpaka usiku timu itakuwa imeshafika mkoa wa Shinyanga na kesho itaanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo.
Tunaita ni JKT lakini iko ndani ya Shinyanga, ni JKT yetu, ni timu yetu. Tumeipokea kwa mikono yote miwili na kuifurahia sana, na naitabiria makubwa sana katika uwanja wa CCM Kambarage.
Ujio wa JKT Tanzania hapa tumefurahi, maana ni siku nyingi sana ligi ya Tanzania tujaiona kwenye huu uwanja toka Stand United uliposhuka.
Kwa kweli sisi tumefarijika sana na ujio wa JKT kuja kutumia uwanja wetu wa CCM Kambarage. Tumewapokea kwa nguvu moja.
Kasisi Costa, Azam Sports.
Naam, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Zahara Michuzi amesema halmashauri imefikia makubaliano ya kuachana na mkandarasi aliyekuwa anajenga uwanja wa mpira wa miguu wa Magogo mjini Geita. Zahara amekwenda mbali zaidi na kusema uamuzi huo unakusudia kufanya maboresho yaliyoelekezwa na mamlaka ya soka nchini baada ya kubaini mapungufu katika ujenzi wa uwanja huo uliokidhi vigezo kwa ili ukidhi vigezo kwa michezo ya ndani na kimataifa.
Ni kweli uwanja wetu wa mpira mpya huu mkubwa wenye kapasiti ya kubeba watu 20,000 ulikuwa umesimama kwa muda, sababu kuu zikiwa mbili. Sababu ya kwanza ni kufanya maboresho yale tulioelekezwa na wenzetu wanaosimamia hivi vilabu Tanzania, ili viwanja hivi viweze kuwa na vigezo vya kuchezewa na mashindano mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi. Maelekezo yale yalipelekea pia kubadilika hata kwa michoro na kuongeza zile facility ambazo kimsingi zilikuwa zimekosekana. Na swala hilo tumeshalitekeleza na michoro rasmi na mizuri sana ya uwanja imeshakamilika, BOQ zimeshakamilika.
Mashindano ya DPA Polisi yameendelea leo viwanja vya polisi Kurasini, ambapo katika mchezo wa ngumi mabondia chipukizi wa wilaya ya Temeke wamepanda ulingoni. Lengo kubwa la mashindano hayo ni kuimarisha ushirikiano kati ya jamii na jeshi la polisi katika harakati za kupambana na uhalifu.
Leo hii tumeanza rasmi mashindano ya masumbwi kwa kata zote za wilaya ya Temeke Pamoja na polisi chuo kwa ujumla. Mpaka sasa hivi tayari mapambano mawili yameshafanyika na tunashukuru mpaka sasa polisi tunaongoza. Pambano la kwanza tulishinda polisi na pambano hili la pili pia tumeshinda polisi. Kwa kweli tunashukuru.
Shukuru sana kwa chini ya kocha yangu Jonas na kampani yangu Friend Fitness Gym, nikiwa na kocha Jay pamoja na kocha Mbogo na bibi zangu wamenisimamia mpaka hivi leo naona nimepata ushindi mzuri. Mazoezini kocha akiwa hataki masiala kabisa.
Katika mashindano haya umeenda raundi inayofuata, pengine mategemeo yako ni nini?
Mimi mategemeo yangu mwanzo mwisho, yani mimi ushindi tu. Yani sipendi kupoteza, yani sipendi kwanza kupigwa kitu kupigwa mimi roho inaniuma, ndio maana nafanya mazoezi kwa juhudi. Yani ukiacha kocha mimi mwenyewe na mazoezi yangu ya kijinijini pembeni kabisa.
Mpinzani wangu ni mzuri, sema nilimzidi tu nguvu na akili. Yani yeye alikuwa anakurupuka, mimi nilikuwa nataka nicheze naye nimalize naye, yani tucheze tu, sema yeye anakurupuka.
Wanasema hata giza si shari tupu. Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Mimi ni Hassan Ahmed, alamsik.